Kuna watu wako hapa ambao hawafungi mkanda mpaka wakutane na trafiki. Sasa wewe chizi. Yaani trafiki yule pale, hebu leta mkanda, hebu leta mkanda, hebu leta mkanda. Wewe chizi. Unafunga mkanda kwa ajili ya trafiki, jeshi la polisi. Funga mkanda kwa sababu unatakiwa kuishi. Funga mkanda kwa sababu una malengo kwenye maisha yako. Funga mkanda kwa sababu kuna vitu ambavyo unataka kuacha kama legacy. Una mahali ambako unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima vifanyike kwenye maisha yako. Lakini usife. Usife. Ngoja nikwambie, tangu mtu akiwa mtoto, mtoto wako hata pale nyumbani, naambia wewe acha usishike kisu. Wewe acha usishike moto. Wewe usiingize mkono kwenye umeme. Wewe angalia utaanguka, usipande juu ya meza. Ile hali ya kwamba usijue, ya kulindwa usife na ya kujilinda usife, mpaka ukiwa mtu mzima. Mpaka ukiwa mtu mzima, hata ungekuwa babu, bado unahitaji kulindwa na bado unahitaji kuchukua tahadhari katika mauti. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. Lazima uchukue tahadhari. Kwa hiyo lazima ujue ukifanya hivi unaenda kushika umeme. Tunawakemea watoto, shuka kwenye meza utaanguka, usiguse kisu kitakukata. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Mauti inaweza ikakubembeleza kwa sababu ya starehe na kutokuwajibika. Lazima ujue ya kwamba bado tunakuhitaji. Bado wewe ni mtu wa thamani sana. Bado tunakuhitaji. Mabibi na mabwana.